Wakati tunaingia sisi tulikuwa tunaweweseka, hiki ni chuo cha VETA ama ni chuo kikuu? Na wengine wakaamua kuiita higher learning. Lakini mwisho wa siku tunataka vilete tija kwenye jamii yetu. Wekeni karakana za watoto kujifunza, watoke wakiwa wamekwiva, warudi na ufundi, wajiajiri, wasianze kumpigia tena kelele Mama Samia kwamba wanatafuta ajira.
Ni sehemu ya hotuba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo Husna Sekiboko akitoa ushauri na ufafanuzi baada ya kamati hiyo kutembelea na kukagua chuo kipya cha VETA Kagera kilichopo wilayani Bukoba.
Kazi ambayo imefanyika hapa Kagera Bukoba kwenye chuo cha VETA, ndugu zangu, acha kiitwe chuo cha mfano. Wakati tunaingia sisi tulikuwa tunaweweseka, hiki ni chuo cha VETA ama ni chuo kikuu? Na wengine wakaamua kuiita higher learning. Sio kwa sababu ni higher learning, mandhari yake yanafanania na higher learning institution. Ombi letu sisi kama kamati au ushauri wetu sisi kama kamati, la kwanza, ili kuweza kuyabeba vizuri maono ya Mama Samia, amefanya kazi kubwa katika uwekezaji wa majengo, msaidieni katika uwekezaji wa vifaa vya kujifunzia. Tunajenga vyuo vya VETA vingi, fedha nyingi zimepelekwa katika ujenzi wa vyuo mbalimbali vya ufundi, vyuo vya VETA na vyuo vya kati. Lakini mwisho wa siku tunataka vilete tija kwenye jamii yetu. Tunataka watoto wanaokwenda kusoma huko warudi na ufundi, wajiajiri, wasianze kumpigia tena kelele Mama Samia kwamba wanatafuta ajira. Akitoka mtu chuo aende ajitegemee, ndio maana ya elimu ya kati. Hatutegemei mtu atoke VETA, atoke chuo cha kati, atembee tena na bahasha Kariakoo na posta kutafuta ajira. Sasa hili litawezekana kama mtaondoa nadharia kwenye masomo ya VETA. Ondoeni nadharia, wekeni vitendo zaidi. Wekeni karakana za watoto kujifunza, watoke wakiwa wamekwiva katika programu ambazo wanajifunza. Hii mtakuwa mmebeba maono ya Mama Samia na mtakuwa mmemsaidia sana utekelezaji wa majukumu katika eneo hilo. Na muda mwingine, waheshimiwa wabunge, tuone namna ya kufanya. Kama ada ni 60,000, mimi nina uwezo hata wa kuwafadhili 10. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wabunge wenzangu hata na madiwani, mkiwaona huko kuna namna ya kuwapeleka wanafunzi ukamlipia 60,000, nadhani utakuwa umemsaidia Mama Samia kama ambavyo yeye anatoa. Yeye kutoa scholarship ya watu 20 hapa ni mfano, pengine anatamani na watu wengine wamwige waweze kufanya. Na mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa hili ambalo amefanya Mama Samia, na mimi nitafadhili wa kwangu watano, lakini nitawapeleka kwenye mkoa wa Tanga. Tumetembelea vyuo vingi na maonesho mengi na VETA hongereni, mnajitahidi kweli kupeleka vifaa vyenu kwenye maonesho. Nikimuuliza leo Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa nini tunaishia kuonesha? Yeye atasema mimi kazi yangu ni kufundisha, nimesha train hao. Si ndivyo? Lakini tunakosa muunganiko au kuunganisha hawa wabunifu na soko la walaji. Hapo tunakosa, Mheshimiwa Naibu Waziri, hapo tunakosa, yani watoto wanahitimu, wana ujuzi, lakini anatoka anaenda mtaani, uwezo wa kuuendeleza inahitaji capital, fedha, mtaji mkubwa. Kama hana huo mtaji, tutaendelea kuwa na historia tumezalisha mafundi umeme ambao wataenda kutumwa kufanya kazi za ufundi umeme, lakini wale wabunifu wakubwa wa kuendesha miradi mikubwa, wa kufanya mambo makubwa kwenye jamii yetu, tutawakosa kwa sababu hatujawatengenezea joint au connection ya wao na walaji. Niliwahi kuona pia kuna kijana nadhani ni VETA gani anatengeneza miwani. Mimi wanampenda sana yule kijana. Na GD, mimi natamani yule awezeshwe kweli, ile miwani itoke watu waitumie. Kwamba gari ikiwa dereva anasinzia inakwambia acha kusinzia, paki gari pembeni kwa usalama wa abiria yako. Hiyo ni nzuri.